Okay, unajua kiukweli kabisa mshiriki miongoni mwa washiriki walikuwa wanaenda katika kushiriki tunzo kubwa, mimi nilikuwa ni miongoni mwao sana, mstari wa mbele. Mwaka jana kiukweli kabisa nilikuwa niko more focus na kwenye media, sikudanganyi. Bwana Sini, najua swali mimi nakujibu wewe. Mwaka jana mimi ukiangalia mwaka jana sikutoa nyimbo yoyote kiukweli, nawaambia ni kweli. Baada ya kuachia albamu yangu tu nikatulia, nikawa niko focus sana katika media, Wasafi TV, Wasafi FM, nikasema mimi lengo langu na sijui hii ikisimama itatusaidia kesho na kesho kutwa. Na ndio leo hii tunafanyia Wasafi Festival tukishirikiana nyinyi ndugu zetu tunatusupport. So nikaekeza, niko mpaka nagombana na management. Nilikuwa sitoi nyimbo zifanye nini, natulia tu. Nikisikia kwenye nyimbo nimeshirikishwa kwa Ngwaru, katika sijui Teteme, yani kwa nyimbo ambazo nimeshirikishwa sio nyimbo zangu mimi. Nikamwambia boss, nimefanya muziki miaka 9. Acha huu mwaka mmoja kidogo nifanye masuala media, ila hii media itatusaidia kesho na kesho kutwa. Tuligombana na management, ilikuwa tatizo. So kutokutoa nyimbo zile kipindi kile mwaka jana, project zangu mimi kama mimi naamini pia zilichangia kupelekea, kwa sababu watakuingiza nyimbo ipi, nyimbo yako, nyimbo umeshirikishwa, ukaweka wewe kwenye tunzo kivipi? Ushaelewa? So hii ni funzo kwa wasanii wengine pia nao waongeze nguvu, sio kesho na kesho kutwa Diamond asipotoa kitu hatuendi. Kwa hiyo mwaka huu mimi ndio nimeanza project zangu. Ndio maana unaona kila ukitembea unakutana mara kanyaga, mara sio inama. Yaani mwaka huu ndio nimeanza, kama sasa naanza kuacha project zangu, kila mtu akae pembeni, ndio nilichofanya hicho. Kwa hiyo
Na niwaongezee tu hapo, baada ya wiki 2 au wiki 3 baada ya kanyaga tunakanyaga tena.
mashine nyingine. Kwa hiyo hii kwa ndugu zangu tuangalie tatizo linakuwa liko wapi. Kwa hiyo ina maana let's say mimi ningekuwa nimekufa, tunzo tuingii tena. Maka hapo unajua kabisa ukiwa nimeacha kuachia mashine, nimeanza kuachia sasa hivi, tunajua mwaka huu kuna tunzo lazima tutaingia. Kwa hiyo tuseme mimi nikitokea nimefariki hatuingii tena. Hapana, kuna lazima tutafute namna tunafanyaje. Na pia tusikubali wa Tanzania tuishi kwa ule muziki wa kufitinishana ushaisha na wakati. Tushirikiane, tuambizane. Mimi njia ninazo nyingi, ndio maana wasanii wangu wanaiti kweli kweli. Yaani formula ya wewe uwe star uimbe utakuwa mkubwa kweli kweli. Sasa ukinichukia mimi pasipo sababu, ukiniona mimi ni hater, kwa hatuwezi, siwezi kukupa njia, naona wewe nikupe njia kati wewe mwenyewe ni zini. Kwa tukutane, tuelezane bana hivi na hivi. Tunashauriana, mwisho wa siku sio tu kwa sababu yetu, kuna watoto wetu, kuna Tanzania yetu. Na wakati mwingine tukishindwa kuongea kirafiki, tuongee kibiashara. Bwana sikiza nikwambie, mimi nataka kufanya hivi, tufanyaje? Tunaongea kibiashara. Kwa hicho. Lakini chengine pia niwapongeze timu yetu ya taifa kwa kuenda kwenye mashindano ya AFCON. Japo juzi tumefungwa, lakini unajua wale waliotufunga wajue Senegal wale. Yaani sasa hapo mwanamke wangu akachukuliwa na bosi, hayumi sana. Sio, umeelewa? Ila tungecheza na timu zetu za huku East Africa tukafungwa, hiyo ingekuwa sio vizuri. Ila Senegal timu kubwa sana, imetufunga goli 2 sio mbaya. Ila tunaamini timu zingine, machuano mengine, yani tukija katika mechi nyingine tutafanya vizuri. Na kwangu mimi naamini wana uwezo wa kufanya bora. Unajua ile mara kwanza na ile timu kama ulivyojua kila mtu anacheza sehemu yake, wamekutana kwa pale kuna kubondi nini, najua na mechi ya kwanza wamecheza fresh na mbili inayofuata tufanye vizuri, na naamini tuweze kufanya vizuri. Yeah.
Wanaulizia ndoa eti. Wanaulizia ndoa na wanaswipe Taketi hawajakupiga kinga kabla.
Mimi nimesema vipi? Kuna meza zinauzwa 10 tu. 5 zinauzwa moja milioni 5, 5 zingine moja milioni 2. Watu watafuta hizo meza tarehe 7 mwezi wa 7 watanikumbuka. Asante.
Haya, Taketi wape maswali.